Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na komenti za waja bado zinazidi kuwa nyingi kweli kweli hapa kwa Zuchu, baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti hii ni records ambazo kaweza kuweka. Ya kwanza ni kufikisha milioni 100 wimbo wake wa Sukari kwenye YouTube views, lakini pia ameweza sasa hivi kuposti, amevunja tena rekodi ya kuwa msanii wa kwanza East Africa kuweza kufikisha total streams milioni 300 kwenye Boomplay. Total streams milioni 300 kwenye Boomplay, kitu ambacho kila mmoja akampongeza na kumuona kwamba Zuchu kiukweli anazidi kupiga mwingi sana kwenye upande wa burudani. Ni binti ambaye hana muda mrefu kwenye game, lakini kiukweli anazidi kupepea zaidi na kuwa mtu mwingine kabisa kwenye upande wa burudani. So huyu hapa akaja akasema congratulations Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba album out. Huyu akaja akasema jamani Zuchu nakupenda sana dada yangu. Mimi ni support kwamba ni support Mzanzibari mwenzio basi nina shida ya mtaji. Okay. Watu wanasema tunakupenda Zuchu lakini mle mle anaombea mwana msaada. Unaona bwana. Yakaja akasema congratulations Zuchu, Zuchu tunakusupport basi tupe chochote kitu tunaokusupport. Unaona bwana. Kwamba bwana Zuchu si tunaokusupport tupe chochote kitu. Haya, yakaja akasema pia kwamba mama lao, yakaja akasema Tanzania ndo nchi ya kwanza duniani usipotoa nyimbo unasahaulika faster of course. Kwa sababu wasanii ni wengi. Kwa hiyo maana yake usipotoa wimbo yani ni faster mno unapotea kwenye ramani. Unaona bwana, lakini nchi za wenzetu unaweza ukaona watu kama kina Rick Ross, mziki kidogo sio sana kwa sasa hivi, lakini wakienda kwenye mashow wanajaza maarena, wakienda kwenye mashow wanajaza kwelikweli. Sababu walifanyaga vitu vikubwa zamani, lakini sasa hivi Tanzania wasanii ni wengi sana. Ukikuta mtu bado yuko kwenye piki alafu alishagaacha kutoa muziki, ni wachache sana. Yakaja akasema pia kwamba Queen, au yakaja akasema kwamba aliyepewa kapewa, mashallah, hongera zako Zuchu. Yakaja akasema huyu manzi sio wa kawaida, sio wa kawaida huyu manzi. Yakaja akasema hongera sana Zuchu, hongera sana Zuchu, unazidi kupiga mwingi. Kwamba bwana Zuchu sio mtu wa kawaida, ni jini. Jini jini kweli. Kwa sababu kila siku anazidi kufanya maajabu. Hivi Nandy mpaka sasa hivi atakuwa na streams wangapi kwenye Boomplay? Tujui. Lakini Zuchu ndio hivyo ameweza kutoa hiyo na nili taarifa kwamba bwana amevunja rekodi ya kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikisha streams milioni 300 kwenye Boomplay, ambacho ni kikubwa kweli kweli. Kitu ambacho ni kikubwa, ni kikubwa, ni kikubwa kweli kweli. Hongera sana kwako Zuchu. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema huyu manzi sio wa kawaida basi tu, kwamba sio wa kawaida basi tu. Huyu akaja akasema pia kwamba record breaker. Hongera sana Dazu. Anasema kwamba Mungu kila siku. Huyu akaja akasema Zuhuru au Zura, anasema Zuhura ni jini. Akaja akasema pia kwamba usifanye hivyo in your own voice. Hongera sana Zuchu Simba Jike. Yakaja akasema mama lao unaitua bilionea, kwamba mama lao anaitua bilionea, anasema kwamba Zuchinya. Yakaja akasema pia kwamba aliyepewa kapewa, mashallah, hongera sana Zuchu. Yakaja akasema congratulations Zuchu, celebrate you. I celebrate you. Anasema kwamba you are doing a great job. Keep kwamba will keep supporting you all the way. Mwingine pia akaja akasema Queen Asaf, kwa sababu kwamba congratulations sana Zuchu, hongera sana my queen Zuchu. Huyu akaja akasema big up sana Zuchu, keep it up. Anakaa anasema kwamba and keep shining. Akaja akasema Zuhura daughter of the moon keep shining bright. Gasa kwamba hongera sana Zuchu, hongera sana Zuchu, congratulations baby. Yakaja akasema kwamba she is really fasting and praying for herself. Allahumma barik, kaika emoji ya kulove. So hapa anasema Zuchu kiukweli amefunga na anajiombea mwenyewe. Ndio maana records kila siku zinazidi kutoka.
Hata akiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Records bado zinazidi kutengenezwa, records zinazidi kuwekwa hata akiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii inaonyesha jinsi gani ambavyo Zuchu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani amefunga na anajiombea, baraka tele zinazidi kumwangukia. Yakaja akasema Zuchu congratulations sana sister. Yakaja akasema hongera sana Zuchu. Yakaja akasema mashallah mashallah. Yakaja akasema congrats Queen. Yakaja akasema pia kwamba congratulations Zuchu, greater heads. Yakaja akasema kwamba we are open. Yakaja akasema huyu binti tupo kasi sana. Imagine ametambulishwa mwaka mmoja na Ibra, lakini mpaka leo Ibra yuko wapi jamani? Mpaka leo Ibra yuko wapi jamani? Naona bwana huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Asa kwamba congratulations Queen Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba big up sana Zuchu, keep shining. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, congratulations sister, kwa sababu kwamba big seven, hongera sana Zuchu, mashallah. Akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema the woman king, nyota kali kama mama yake. Naona bwana kwamba Zuchu nyota yake ni kali kweli kweli kama ambavyo ilivyo nyota ya mama yake. Naona bwana, by the way, of course hata mama yake pia tunaona jinsi ambavyo ameliteka soko, jinsi ambavyo ameliteka soko la East Africa kwenye kipindi chake kile, tuliona tarabu zake ambavyo zilivuka mipaka akawa mtu mwingine kabisa. Kwa sababu kwamba ajabu nyingine ni kwamba siku hizi idadi ya wanaofunga ni wadogo na idadi ya wanaofuturu ni kubwa. Eti ajabu nyingine ni kwamba siku hizi idadi ya wanaofunga ni ndogo ila idadi ya wanaofuturu.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.